IBRAHIM DOUMBIA, mshambuliaji mpya wa Simba, na huyu mwamba anatokea AS Korofina pale Mali, na alifanya vizuri msimu uliopita, tuliona akifunga goli 17 akipiga assist 4, akihusika kwenye mabao 21 na akifanya makubwa kwelikweli katika mechi 24, goli 17 akiassist 4, amehusika kwenye goli 21. Huyo ni IBRAHIM DOUMBIA, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alicheza hata timu ya taifa ya Mali ya vijana, alikuwa akiwasha sana moto. IBRAHIM DOUMBIA, nyota huyu kutoka AS Korofina, ambaye Simba Sports Club kupitia kwa kocha Steven Barker ameona kwamba anawafaa na ameona kwamba anaenda kuwaongezea kitu na hatimaye wamemalizana naye.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Mshambuliaji mpya wa Simba, na huyu mwamba anatokea AS Korofina pale Mali, na alifanya vizuri msimu uliopita, tuliona akifunga goli 17 akipiga assist 4, akihusika kwenye mabao 21 na akifanya makubwa kwelikweli katika mechi 24, goli 17 akiassist 4, amehusika kwenye goli 21. Huyo ni IBRAHIM DOUMBIA, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alicheza hata timu ya taifa ya Mali ya vijana, alikuwa akiwasha sana moto. IBRAHIM DOUMBIA, nyota huyu kutoka AS Korofina, ambaye Simba Sports Club kupitia kwa kocha Steven Barker ameona kwamba anawafaa na ameona kwamba anaenda kuwaongezea kitu na hatimaye wamemalizana naye. Mkataba wa miaka 2 ambao una kipengele cha kuongeza kama endapo ataenda kuonyesha zaidi. Kwa nini Simba wameenda kumchukua IBRAHIM DOUMBIA? Kwa sababu Doumbia mbali tu ya kucheza kwenye hiyo timu ya AS Korofina, lakini ni mchezaji ambaye anafiti moja kwa moja kwenye mifumo ya kocha Steven Barker. Steven Barker anahitaji yule mshambuliaji ambaye atasimama pale juu na atakuwa anaenda kufunga. Kazi yake inakuwa ni simple kufunga. Lakini pia anataka mshambuliaji ambaye ni mwajibikaji uwanjani, kwa maana sio tu sasa utasimama sehemu moja tu unaletewa mipira. Anataka mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutembea maeneo mengi ya uwanja. Kama game plan inakuhitaji usimame ustick pale, utakuwa unalishwa kwa sababu kuna Chama, kuna Keletso hao Makalo, lakini kuna watu kama kina Libasse, kina Mpanzu, kina Anicet Oura, wao kazi yao ni kukulisha. Kwa kama una wapishi wengi wazuri alafu striker bado unapoteza nafasi za magoli haufungi, ina maana wewe ni striker butu. Lakini huyu jamaa takwimu zake zinambeba sana. Kuna watu wameangalia clips zake wakasema huyu mbona anaonekana wa kawaida. Kocha hajaangalia clips za huyu jamaa. Hajaangalia video clips zake eti kwamba bwana amemsajili kutoka AS Korofina kwa sababu ya clips ambazo zilikuwa zinarushwa mitandaoni na vitu kama hivyo. Huyu kocha ametumia watu wake ambao wanafanya kazi ya uwakala pamoja na agent kuweza kuwatazama wachezaji. Ameangalia, amewatumia scout wake na yeye pia amemfuatilia, kwa anamfahamu vizuri kabisa IBRAHIM DOUMBIA. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, kijana ambaye ana matarajio makubwa. Yeye mwenyewe ana malengo yake, mbali tu ya kuifanikisha Simba, lakini yeye mwenyewe pia anatamani jina lake liwe kubwa, aweze kupata malisho sehemu zingine pia huko baadaye. So nafikiri ni usajili mwingine mzuri kwa sababu kwanza ni kijana ambaye anachipuka, anaibuka, ndio kijana ambaye anatafuta upenyo, anatafuta kuonyesha kipaji chake zaidi, na faida alionayo hapati ugumu wa nafasi kwa sababu Simba mpaka sasa hivi hajapata mshambuliaji kinara zaidi ni Selemani Mwalimu ambaye pia huwa anatokea bench. So huyu atakuwa anapewa nafasi, kama atakuwa anapewa nafasi na kuaminiwa na namna ambavyo viungo wapo ambao wanatengeneza vizuri nafasi za magoli, namuona IBRAHIM DOUMBIA anaenda kuwapa vitu vingi sana vya ziada.
Kwenye ligi yetu msimu uliopita hakuna mchezaji aliyofunga goli 17 kwenye ligi yetu. Mosi Nduumwe alifikisha zake goli 16, hajafunga goli 17, lakini hiki chuma kimepiga goli 17. Na ligi ya Mali sio ligi mbaya. Kumbuka kule kuna kina Nkengi Famakeng ambaye alikuwa anacheza pale Stade Malien, ambaye pia Simba alikuwa anahusishwa naye, hajafunga, amefunga goli 14, lakini hiki chuma kimepiga goli 17 na assist 4. Ina maana ana kitu kikubwa ndani yake. Na faida ambayo nimeiona kutoka kwake ni yule mshambuliaji ambaye anaweza kufunga mashuti ya mbali, ni yule mshambuliaji ambaye anaweza kufunga akiwa ndani ya box, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa kona, ni mrefu, height yake pia ni ndefu. Kwa hiyo nafikiri ni usajili mwingine mzuri ambao Simba ameufanya.
Kwa namna ambavyo ametokea kwenye nchi ya Mali na namna ambavyo anakuja kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, pengine tutarajie utofauti gani kati ya wachezaji wa Mali na Tanzania? Pengine anaweza akaofa vitu vingi zaidi ambavyo pengine hata mashabiki watamfurahia.
Yes. Ligi ya Mali ni ligi nzuri, ni ligi bora, ingawa haina promo kama ya kwetu, haikuwa promoted sana. Tumeshuhudia msimu jana Simba ametolewa hatua za makundi, Simba ameshindwa kwenda hatua inayofuata. Moja ya timu ambayo imemsumbua Simba ni Stade Malien. Stade Malien huyo kampiga Simba kule, wambala vizuri. Stade Malien karibu shughuli ya Simba. Kwa hiyo Stade Malien inatoka Mali, lakini issue tu ni kwamba ligi yao haina mvuto kama ligi yetu, lakini ina wachezaji bora sana, na trust me, hawalipwi vizuri wachezaji wao, wanalipwa pesa ndogo sana, hata mishahara, signing fee, usajili na nini, lakini wanapokwepo uwanjani wale jamaa wako serious sana na kazi. Mfano, wewe angalia kina Djigui Diarra. Diarra leo matimu kibao wanamtaka, lakini Yanga amemng'ang'ania, wanamlipa hela nyingi sana. Anatokea Mali pale, sio? Ni kweli hawawezi wakaja moja kwa moja wakaadopti mazingira na wakaanza kufanya vizuri. Na hii pengine niwaambie mashabiki wa Simba hawana haja ya kumpa pressure kubwa sana Ibrahim Doumbia. Wanachopaswa wao ni kuwa watulivu, pale anapokosea wampe support, kwa sababu kuna muda mchezaji hawezi akaja leo leo. Kuna muda mchezaji anapaswa kuanza kuadopt mazingira, anapaswa kuja kuanza kuadopt aina hali ya hewa, anapaswa kuanza kuadopt viwanja vyetu, anapaswa kuanza kuadopt mifumo ile ambayo kocha ana inject moja kwa moja. So lazima wampe nafasi. Kwa age alionayo hahitaji kupigwa pressure sana. Kumbuka miaka unaokuwa anao miaka 22 anatafuta 23. Anahitaji utulivu, hahitaji kuanza kupigwa pressure bwana, hafungi, hamna kitu, watampoteza. Wanachopaswa wao kwanza ni kumsupport, lakini pia kumtia moyo, kumencourage, kwa sababu ni kijana ambaye ndo anaanza kuonekana kwenye ligi yetu, lakini kule alikokuwa alikuwa anafanya vizuri sana. So ligi ya Mali haina utofauti sana na ligi yetu, na hapa ni pua na mdomo, wanafahamiana. Lakini uzuri, faida iliyopo ni kwamba tayari kuna ndugu zake ambao wanacheza ligi hii, wanazungumza lugha moja, na bado atakuwa anapitishwa maeneo mbalimbali ambayo kwake haitakuwa na ugeni wowote, hasa katika masuala yake maisha ya kawaida pamoja na mpira kwa ujumla.
Kauli ya msemaji wa timu za taifa na aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba na Young Africans Haji Sunday Manara, unaizungumziaje Devi baada ya kusema kwamba kusajili wachezaji wa kigeni 12 na bado unaenda kuchukua wachezaji wa kawaida ambao wanakuja kuendana na wachezaji ambao wapo loko ya wachezaji ambao waliopo hivi sasa hapa Tanzania?
Ni kweli anazungumza vizuri, of course unaenda kusajili wachezaji.
Alisema ni kama huwa wanafanya usajili hewa.
Yes, unaenda usajili wachezaji wanaofanana kina Dennis Nkane, wanaofanya usajili wachezaji wanaofanana kina Yusuf Kagoma, wanafanana na wachezaji wa kwetu. Ina maana hapo unatupa pesa, na hiyo imekuwa inakumba sana pia Yanga Afrika. Misimu kadhaa nyuma Simba walikuwa wanapitia hiyo changamoto. Tumeshuhudia walikuwa na kina Celestine, walikuwa na kina Nelson Okwa, walikuwa na kina yule jamaa mwingine Sawadogo na watu kibao. Walikuwa wanarundika wachezaji alafu hawafanyi chochote, kesho wanaondoka. Lakini sasa hivi Simba wana faida hiyo, kwa sababu Simba sasa hivi hawamtumii mtu yoyote zaidi ya kocha. Asilimia kubwa kocha ndo amepewa nafasi ya kusajili. Kwa hiyo kwa Simba sioni kama kuna madhara yoyote. Kocha yeye ndo anaona nani anafaa, akishindwa yeye ndo anaweza akaona kwamba huyu ameshindwa vipi na vitu kama hivyo. So kwa upande wa kusajili wachezaji na wakaja wakakaa benchi, hiyo inatokea kwa sababu hata duniani kote usajili ni gambling. Manara najua anafahamu kwamba Chelsea walisajili rundo la wachezaji lakini walishindwa kufanya vizuri, kina Christopher Nkunku na wengine kibao, baadaye wakashindwa wakachana nao. Kwa hiyo usajili ni gambling, unaweza ukasajili wachezaji wawili na bado asikupe, unaweza ukasajili wachezaji wengi na wakakupa. Mfano mdogo, Yanga Kipindi wanaanza ujenzi wa timu yao walifukuza wachezaji almost karibia 16, waliwaondoa kikosini. Wakaenda Kongo, engineer akabeba wachezaji, akabeba Yannick Bangala, akabeba Juma Shabani, akabeba Fisto Kalala Mayele, kina Tuisila Kisinda. Yanga ikarudi kwenye ubora wao. Ilienda kuchukua bando la wachezaji wengi kutokea Kongo na wakawapa Yanga mafanikio makombe kama yote, sio? Kwa hiyo Yanga ile ambayo ilifanya vizuri kipindi cha kina Fiston Mayele hawajaja tena kufanya vizuri tena mara baada ya msimu jana kuleta rundo la wachezaji na hawajafanikiwa, kina Celestine Ecua, kina Musa Balakonte wale, kina Doumbia AI Mohamed Doumbia yule, lakini pia kina Lasini Koma Komejik wale walifeli, kwa maana asilimia kubwa ya kikosi chao kilifeli. Lakini pia angalia kina Buba Jamea, hao wote walifeli. Kwa hiyo Yanga, yeye anazungumzia zaidi Yanga, haizungumzii Simba. Simba kwa miaka hivi karibuni, mara baada ya kugundua makosa, kocha aliyekuja ndo ameleta wachezaji yeye, na ndio maana unaona leo kina Libasi wanafaa vizuri pale, kina Olivier Toure wanafaa vizuri pale, kina Anise Toure wanafaa vizuri pale, lakini kwa Yanga waleta bando la wachezaji na rundo lile likashindwa kufanya vizuri. Sidhani kama watafanya makosa tena. Sasa hizi wataleta wachezaji wa bilioni moja moja, milioni 800, milioni 900 ili kuweza kuondoa ile aibu walioipitia msimu jana na hasara ambayo waliweza kuipatia. Sasa walipata hasara kubwa sana. Kwa hiyo kwangu Haji Manara naungana naye, lakini kuna wakati unaweza ukasajili wachezaji wengi wakakupa, lakini kuna muda unaweza ukasajili na wasikupe. So hiyo inatokea kutokana na hali yenyewe, hali halisi ya mpira wa miguu unavyokuwa.
Kwa kumalizia sasa, unaona bado thank you zitaendelea pale ndani ya Msimbazi kwa maana ya wachezaji wa kigeni?
Kabisa, kwa sababu Neo Maema, Alassane Maodo Kante wanaweza wakapigwa chini. Nimeona Loemba amebaki, na Loemba mwenyewe kama hataonyesha anaweza akapigwa chini. Sababu ukiangalia pale Rwanda Kigali tayari kuna mchezaji kutokea Botswana anafanya mazoezi, anaitwa Kupa, yuko pale Kupa anaendelea na mazoezi, anaendelea Jeramba, kama atakuwa fiti huenda wakambeba. Amekuwa akifunga magoli mengi sana pale Botswana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye usajili na kocha hataki kubahatisha sasa hivi, anachotaka anataka aone. Ndio maana wametumia pre-season ili kuweza kuwajenga wachezaji na kujenga kikosi chao. Kumbuka Simba anaanza kucheza kesho, anacheza dhidi ya wale Mogadishu, na lengo lao hasa kuanza kuona wachezaji wapya walioingia kuanzia wazawa pamoja na wachezaji wa kigeni, ili kama kuna mtu ambaye anasuasua kwenye kikosi ajue cha kufanya ni nini mapema mapema.
Inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.